Na serikali inafanya juhudi za kupunguza gharama ya maisha nchini huku ikizindua hatua kadhaa za kukabiliana na changamoto na kiuchumi nchini.
Rais William Ruto kwenye hotuba yake wakati wa siku ya wafanyikazi alisema ufufuzi wa uchumi utafanyika kwa utaratibu na hauwezi kufanikishwa kwa kupunguzwa kwa bei ya unga peke yake.
Rais William Ruto amesema itachukua muda kwa taifa hili kupunguza bei ya bidhaa za kimsingi.
We must continuously work on reducing the costofliving. Mimi mwenyewe niliwaahidi ya kwamba tutakuwa na mpango ambayo itateremusha gharama ya maisha, na hiyo mpango watu wengine hawaelewi. Unga sio ya kwamba inapunguzwa bei ati kwa shelf. Unga inaanza kupunguzwa bei kwa kumsaidia mkulima shambani azalishe chakula ya kutosha, ndio chakula ikue kingi, ikifika pale sokoni iwe bei yake imepungua.
Serikali imekuwa ikishinikizwa kuwakinga Wakenya dhidi ya kupanda kwa bei ya bidhaa za kimsingi.
Your Excellency, through prudent management and well thought out interventions, you have successfully brought down the cost of unga from an all-time high of 230 shillings to slightly above 150. It is true, it is in between 150, 170, depending on where you buy.
Sikukuu ya wafanyikazi ya mwaka huu iliadhimishwa licha ya kuwepo kwa wasiwasi kutoka kwa baadhi ya Wakenya kuhusu jinsi ambavyo serikali inashughulikia suala hilo. Kwa mujibu wa shirika la kitaifa la takwimu, kiwango cha mfumko wa bei hapa nchini kilipungua hadi asilimia 7.9 mwezi Aprili kutoka asilimia 9.2 ya mwezi Machi. Takwimu zilionyesha kuwa bei za bidhaa kama vile unga wa mahindi, sukari, viazi na maharagwe zilishuka kwa asilimia 1.6, 1.9, 7.2 na asilimia 5 mtawalia, huku athari za ukame wa muda mrefu na changamoto za uagizaji bidhaa zikipungua polepole.